Washikadau kutoka kaunti sita za kaskazini mwa bonde la Ufa wamepinga vikali mswada wa udhibiti wa misitu humu nchini. Wakizungumza mjini Eldoret, washikadau hao walisema mswada huo utasababisha misitu kukodishwa kwa zaidi ya miaka 40 kwa kampuni binafsi, hali ambayo huenda itahujumu jitihada zao.
Tunaelewa hii ministry wamepitia mlango wa nyuma nyuma, lengo lao kubwa ni kunadi ama kukodesha misitu zetu za Kenya. Hiyo ndio kitu ambayo imekera watu na hiyo ndio kitu imefanya wananchi ama wakaaji ama community wakataa that thing in totality, sababu kukomboesha ama kukodesha Kenya Forest Service for 40 years, where will be our community? Wata benefit wapi? Sababu hata mimi mwenyewe ninapoongea naongea sababu nimegusa forest. Kuna user groups, kuna watu wa asali, kuna watu wa ng'ombe, kuna watu wa CFA, kuna watu wa kila kitu.
Watu natoa magunia ya mahindi ambayo inasaidia nchi, lakini sasa hii concession hii kama ni ya mtu binafsi, wamesikilizana na wazungu yao, warudishe wazungu watafutie mahali ingine, lakini si hapa, especially nyinyi viongozi. And we are warning our MPs, hawapelekani na sisi. Tukiwa na mambo kama hii ambaye there is a big element in the house, they don't come with us. Where are they?
Ya kwamba sisi kama Northrift tumesema hiyo maneno ya secession tumekataa, na mkiendelea, I think the best way ya kuweza kusimamisha nyinyi, ama mnaweza sikiza hii serikali ya Kenya, it is either through court ama twende masehemu ile ingine ya maandamano yenye Gen Z walienda. Na kama unataka twende, hii story ya kuambia president anatoka sehemu hii tuweze kunyamaza, mali yetu ya forest yenye tumekuwa tukichunga hiyo, afadhali tukosane na rais na tuchunge mali yetu ya msitu.
Naam, tukisalia kwenye eneo